Lakini nilivyofika tu nikaambiwa anaendelea vizuri, haina haja ya kumsomea. Mama mkwe anamwambia shehe hivyo. Shehe alirudi jioni. Huo muda mimi nilivyotoka kazini, nimepitia kwa shehe nilivyomuulizia, nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikampata mama mkwe sitting room. Mama, asalamu alaykum, nikamsalimia mama, akaitikia. Mama alivyoitikia, kwa kweli ameitikia, lakini kuitikia kwake si kuitikia kwa amani, kwa sababu ameitikia, nimemsalimia mara mbili. Mara ya kwanza nimemsalimia alinyamaza, mara ya pili akaitikia salamu. Mama mkwe akaitikia salamu, lakini hakuitikia kwa furaha. Mimi nikapita direct mpaka ndani, nikamuuliza mke wangu, vipi, anaendeleaje mtoto? Mke wangu pia siku hiyo hakuwa na furaha, hakuwa kabisa na furaha. Nikamuuliza, kwani una tatizo gani? Akanambia, tatizo langu mimi sina tatizo, ila wakati mwingine ikiwa nikija pale nilikuwa nikibadilisha nguo na naacha pale, naweza nikaacha pale, zinabaki pale, na kuna begi kabisa pale la mke wangu. Mke wangu alichukua begi, alikuwa amekusanya nguo zangu, akaniwekea nguo ndani ya begi, akanambia, shika hili begi, umeambiwa ukija hapa usipakae, uende kwa mjomba wako fulani ukamuone. Nikashtuka sana na ile kauli. Kwa nini? Kwani kuna nini? Akanambia utaenda kupata huko maelezo. Kwa kweli nilishtuka sana, ikawa mimi nabisha na nampinga sana mke wangu na ile kauli, namwambia kwa nini na mpaka nibebe nguo mke wangu? Ananiambia wewe nenda kasikilize. Wakati tunaendelea kurumbana pale kumuulizia nini, kwani nini tatizo, mama mkwe akatokea mlangoni akasema, kwani kuna tatizo gani? Namwambia kwamba aende kule alipoambiwa aende. Alafu unaona kidogo analeta marumbano, ananiuliza kwani kuna nini? Wewe si umeambiwa uende kwanza, kwanza chukua nguo zako wewe nenda. Mama mkwe akatoa kauli kusema namna hiyo. Mara dakika mbili sio nyingi, akatokea anti yake mke wangu, ambaye sio anti yake sana wa ambao amezana na baba yake ama na mama yake, hapana, ni family friend. Naye akatokea, alikuwa anakaa nyumba jirani tu, nyumba zao ziko karibu. Akatokea akasema, kwani vipi, hamjamwambia? Tumemwambia, ndo tunamwambia, lakini anasema anaenda, lakini anaacha nguo, abebe nguo zake aende. Nikasema okay, sawa, nisirumbane sana. Nikazalilika, nikabeba nguo zangu nikaenda kuziweka katika chumba ambao mimi naishi na mke wangu, nikafunga mlango na usiku wangu nikamfata yule mjomba ambao nimeelekezwa, nikamwambia mjomba, nimekuja, mbona nasikia kwamba umeniambia kwamba nikisha kuja nije? Akanambia pale umeambiwa hivi usipakanyage, na wale watu walisema kwa kuwa mimi ni mjomba wako, ilibidi mimi niache talaka pale ya mtoto wao kwa kosa wewe kumwambia mama yako mkwe ni mchawi. Mjomba, hapana, hapana, sikumwambia hivyo mamangu mkwe. Mama yako mkwe nimembembeleza vya kutosha, lakini alisema mimi nataka talaka ya mtoto wangu. Kwetu hatutukanwi. Mtu yote anapokosea kosa kama hili anaachana na mtoto wetu. Ila mjomba akawajibu kwamba namgoja muhusika mwenyewe nije nimfikishie hizi habari, akisha kuja mimi nitamfikishia, lakini mazaidi siwezi kufanya. Mjomba wangu akasema, wewe nakuomba ukapumzike sasa hivi, ile ikifika kesho tutatafutana familia Tutafika pale, tutaenda kuongea naye, yataisha, wala usiwe na wasiwasi mjomba. Sasa hivi kapumzike. Nikatoka pale nikaenda kupumzika. Asubuhi nikamrokea mjomba wangu, mjomba, twende kule, na sikuenda hata kazi, na siku hiyo sikulala kabisa, kwa kuwa nilikuwa nampenda sana mke wangu. Mara asubuhi ilivyofika, nikamfuata mjomba, nikamwambia mjomba, twende kule. Mjomba tukaongozana na mjomba, akatafuta wenzake, tukafika mpaka pale kwa mamangu mkwe. Kufika mamangu mkwe alishapigiwa simu, naye akaita familia upande wake, tukakutana pale. Kesi ilizungumziwa ya kuwa mimi nimemtukana mama mkwe, nimemwambia ni mchawi. Mimi nikasema mimi sikumwambia mama mkwe mchawi, lakini kutokana mimi nimepinga la kusema kwamba mtoto hapeleki, hatoenda sehemu fulani, afadhali tungemsomea mama mkwe. Hiyo ndio imekuwa labda hicho ndo nachojua chanzo, sijui chanzo chingine. Mama mkwe akatoa kauli ya kusema hapa nataka talaka ya mtoto wangu, sitaki jambo lingine. Ikabidi familia yangu iseme basi tunataka kauli ya kutoka kwa mtoto wa kike mwenyewe, kwa mke wake, anasemaje mke wake? Mke wangu akasema, wakati anataka kunyanyua mdomo, mama mkwe akamwambia nyamaza, ataongea nini? Alotukanwa ni mimi. Kwa kweli mke wangu ikabidi anyamazishwe, na yeye mke wangu ikabidi alazimishwe aongee. Akasema mimi kwa kuwa amemtukana mama yangu, amemwambia mama yangu maneno kama hayo, na mama wakati anazungumza hapo kwenye kikao, machozi yanamtiririka, mama mkwe analia, mtoto wa kike ameshindwa kujizuia. Kwa nini mama yangu alie? Mama analia na kusema ananitukana mimi, mimi nazalilika kwa sababu nimemzaa huyu. Mtoto wa kike pia ikabidi aseme mimi mama atachokizungumza na familia yangu atapozungumza, mimi niko tayari. Siwezi tukaniwa mama yangu, siwezi muona mama yangu analia kwa sababu yake yeye. Okay. Mama mkwe aliendelea kulia sana, akanyamazishwa pale. Baba mkubwa wa mke wangu akatoa kauli kusema, kikwetu mkwe akifanya kosa kama hili tunapigaga faini mbuzi 2 na shilingi 10,000. Nikafiki ule ujumbe ikabidi nipasiwe pale pale. Unasemaje? Wakwe zako amesema kosa kama hili wewe unapaswa utoe mbuzi 2 na shilingi 10,000. Kwa kweli mimi niliwaambia familia yangu kuambia mimi nawasikiliza nyie, mimi ni mtoto nawasikiliza nyie mpaka sasa hivi sina la kuamua zaidi yenu nyie. Wajomba zangu wakasema, wakatia ombi, tunakuomba na tunawaomba wewe mama mkwe, tunakuomba na nyinyi wote hapa tunawaomba, sisi hatuwezi kupata mbuzi 2 na shilingi 10,000, tutapata shilingi 10,000. Mama mkwe na familia yake ikabidi waseme hakuna shida, wamekubali, wametia ombi kutokana walioomba ni watu wazima, wamesema sisi tunatia ombi. Mama mkwe akasema, akatoa kauli ya kusema mke wake anamwacha hapa, haondoki na mke, kunaletwa hiyo faini, alafu anabeba mke wake. Kwa kuwa Mimi nampenda sana mke wangu, nilikuwa nampenda sana mke wangu Hadija, nilikuwa nampenda sana. Ikabidi tutoke pale, ndugu wazungumze kitu kimoja, lakini kwenye mkutano walielewana ndani ya siku 4 zitakuwa pesa zimeshakuja. Ndani ya siku 4 tunasubiri muda ufike tupeleke ile pesa. Hapa katikati kukaingia sikukuu, kama siku inayofuata siku yake kukaingia sikukuu. Mimi nikaenda zangu sokoni nikamnunulia mke wangu zawadi za sikukuu, nikamnunulia kama mke wangu, maana bado ni mke wangu na tumekosana. Ikawa nimempelekea mke wangu zile zawadi, lakini kufika pale nikapata hakuna mtu kwenye ile nyumba. Nikauliza, nikamuuliza mtu, wameenda wapi hawa? Mkeo anaishi hapa kwa huyu anti yake ambao ndo yule family friend anaishi hapa, lakini mama yake ameondoka, amesafiri kidogo, ameenda Kilifi. Mimi nikaenda pale nikagonga. Kwa kweli aliyotoka ni yule anti. Nikampa ule, nikamuuliza vipi, yuko wapi mke wangu, anaendeleaje? Hajambo. Ulikuwa unamhitaji yeye? Naambia ndio, nilikuwa namhitaji yeye, niko na mzigo wake.